Wahenga husema mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Naam. Leo katika kipindi cha Destination of Tanzania naenda kukufunulia mazuri ya nchi ya Tanzania moja kwa moja mpaka katika mji wa Bagamoyo. Wengi wanauita mji wa kihistoria, mji wa kiutalii. Twende sambamba. Jina langu ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV. Bagamoyo ni jina kubwa sana hapa Tanzania kutokana na kujipatia umaarufu wake kufuatia vitu mbalimbali vilivyopo wilayani na katika mji huo wa Bagamoyo. Mji huu wa Bagamoyo upo mkoani Pwani, kati ya miji ya kale ya kihistoria ya Waswahili katika nchi ya Tanzania, na ipo mwambao wa bahari ya Hindi. Katika mji huu wa Bagamoyo kuna makumbusho mbalimbali ya kale kama vile Maghofu, misikiti, minyororo ya kufungia watumwa, mbuyu mkubwa kuliko yote na kisima cha maji yanayotumika katika shughuli za nyumbani, aidha kunywa, kuoga na kazi nyingine. Wakazi wengi katika mji huu wa Bagamoyo ni makabila mchanganyiko ya Kibantu. Kabila kubwa ni Wazaramo, lakini kuna makabila mengi kama Wakwere, Wazingua na Wadoe, wote wakiishi katika mji huo ambao una vivutio vingi sana vya kupendeza hapa nchini Tanzania. Wengi wetu tunatafsiri jina hili Bagamoyo kwa maana tofauti tofauti, lakini hii leo ungana nami Prince Emma ili uweze kufahamu nini maana ya jina Bagamoyo. Jina hili Bagamoyo lina maana hapo zamani lilikuwa linaitwa Bagamoyo kutokana na hapo zamani kulikuwa na biashara ya utumwa kule Zanzibar ikifanywa na masultani kutoka Muscat, Oman, ambapo watumwa walipokuwa wanaletwa Bagamoyo kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Zanzibar, lazima wapumzike. Wakifikia Bagamoyo wanafurahi, wanacheza, wanakula na ndipo ikaja jina la Bagamoyo wako na sio Bagamoyo kama inavyoitwa sasa hivi. Huenda hufahamu ni shughuli zipi za kiuchumi zinazopatikana Bagamoyo, lakini leo mimi Prince Emma nimekuletea wazi kabisa ili uweze kufahamu Bagamoyo kwa undani na uzuri wake. Shughuli kuu za kiuchumi katika mji wa Bagamoyo ni pamoja na kilimo, uvuvi, ufugaji, uvunaji na utalii wa kiutamaduni. Nikizungumzia kilimo katika mji wa Bagamoyo, kilimo cha mpunga, mahindi, pamba, ufuta, mananasi, korosho, viazi vitamu, nazi na maembe katika bahari ya Hindi, mto Ruvu pamoja na mabwawa ya kuchimba. Katika mji wa Bagamoyo kuna utalii wa asili ambao ni fukwe nzuri kabisa za bahari ya Hindi, viumbe wa baharini, hifadhi ya mikoko pamoja na bustani ya Mtambawe. Ikiwa nagusia uzuri wa Tanzania, endelee kukukaribisha katika mji wa Bagamoyo. Unaweza kufika ukatalii, ukajifunza mambo mengi mazuri ya kihistoria na ya kiutamaduni pia. Aidha, katika mji wa Bagamoyo kuna utalii wa kiutamaduni ambao ni maeneo ya kihistoria, uchoraji, uchongaji, ngoma za asili, tiba za jadi, mavazi mazuri ya kiasili ambayo yanapatikana katika mji mkongwe wa Bagamoyo. Ni kwase mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, endelea kuwa nasi kupata vipindi vizuri vingi ambavyo vitakufundisha mengi mazuri ya taifa la Tanzania. Na kufikia hapo niseme sina la ziada katika kipindi cha leo Destination of Tanzania. Endelea kuwa nasi Serengeti TV. Majina yangu ni Prince Emma.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.